Asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Kristiani Petro. Naenda kusoma Mwanzo 12 mstari wa kwanza, naye nasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende hadi nchi nitakayo kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kusoma Mathayo 7:7 mstari wa kwanza, Mathayo 7:7, naye nasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Tukuzwe Festo. Naona kusoma haya kwa moyo. Zaburi 41 mstari wa 13. Naye nasema, na atukuzwe Mungu wa Israeli na amina na amina milele na hata milele. Naenda kusoma Zaburi 139 mstari wa kwanza. Naye nasema, umenichunguza na kunijua. Naenda kusoma Mithali 18 mstari wa 16. Naye nasema, zawadi ya mtu humpatia nafasi kumleta mbele ya watu wakuu. Naenda kusoma Isaya 55 mstari wa 6. Naye nasema, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Naenda kusoma Yeremia 17 mstari wa 5. Naye nasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Anaweza Festo, naenda kusema haya kwa moyo. Waebrania 13 mstari wa 8, nao nasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Naenda kusoma Zaburi 89 mstari wa kwanza, nao nasema, fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitavijulisha vizazi vyote uaminifu wako. Naenda kusoma Zaburi 101, naye nasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote. Naenda kusoma Waefeso 6 mstari wa kwanza, naye nasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana ndio haki. Naenda kusoma Waefeso 6 mstari wa 10, naye nasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Isa Ruti, naenda kusoma kwa moyo Zaburi ya 100 inasema, mfalme shangwe dunia yote, mshangilieni Bwana kwa furaha. Sasa naitwa Jafeti Ahaz. Mathayo 5:8.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Christopher Petro, nitaenda kusoma Zaburi 150 sura ya 6. Neno Mungu linasema, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Nitaenda kusoma Maombolezo 3 mstari wa 39. Neno Mungu linasema, mbona anung'unika mwanadamu aliye hai, mtu akidhibiwa kwa dhambi zake? Nitaenda kusoma Yohana 1:1. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwako ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lude Safi, tunaenda kusoma Yohana 11:35, naye inasema Yesu akalia machozi. Tunaenda kusoma Yohana 14:15, naye inasema mkinipenda mtazishika amri zangu. Tunaenda kusoma Mistari sura 2:31, naye inasema busara itakulinda, ufahamu itakuhifadhi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Agustina Petro, nenda kusoma Mithali 3:3 mpaka mstari wa 3. Na Mungu anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Nenda kusoma Yohana 3 mpaka sura ya 16. Na Mungu anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili tumwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kwa majina naitwa Dorothea, naenda kusoma aya kwa moyo kutoka mstari wa 20 na mstari wa 8, naye nasema ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Michael Dismas Gevas Ngwebe. Naenda kusoma Isaya 24 mstari wa 29 mpaka 20, naye nasema dunia kuvunjika imevunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalealewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama chea, na mzigo wa dhambi zake tailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Dorcas Yohana, tutaenda kusoma aya kwa moyo Methali 78 na mstari wa kwanza, naye nasema ajitengae kwa wenzake kutafuta matakwa yake mwenyewe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Angel, naenda kusoma aya kwa moyo. Mstari 11 na mstari wa 28, naye nasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo ya dhambi, nitapumzisha.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Joshua Jackson. Naenda kusoma Zaburi 23. Nayo nasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika maisha ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia zake, kwa jina lake. Naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana yeye yu pamoja nami. Gongo lake fimbo yake mfariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zako zanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amen. Nitaenda kusoma Zaburi 121. Nayo inasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifahamu na nchi. Asiache mguu wako asogezwe, asinziaye akulindaye. Naam, hata sinzia hata lala usingizi. Yeye ndiye mlinzi wa Israeli. Bwana ndio uvuli wako, Bwana ndio uvuli wako mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda mabaya yote, atakulinda nafsi yako, atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Nitaenda kusoma Zaburi 149, nayo imeandikwa, haleluya, mwimbeni Bwana wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watauwa. Israeli afurahi yale wafanya, wana Sayuni na mshangilie mfalme wao, kwa kulisifu jina lake, kwa kucheza kwa matairi na kinubi mwimbie, kwa kuwa Bwana wadhia watao, wapamba wapole kwa wokovu, na watawao shangilia utukufu. Waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, na sifa kuu za Bwana ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya visasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila, na kufanya adhabu juu kufanya sasa juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila zao. Afunga falme kwa minyororo na kwa pingu za chuma, afanye kwa kwao. Hii ndio heshima kwa wote. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wangu natoka katika Wafilipi 4:13, nao nasema naliyaweza yote kwa msaada wake. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Allen Dominic. Nasoma Mithali 4 mstari wa kwanza. Mwanangu, yasikilizeni mausia ya baba yenu, tegeni masikio mpate kujua ufahamu. Mithali 4 mstari wa 13. Mkamateni sana elimu, msimwache aende zake. Mshikeni, maana yeye ndiye uzima wako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Joshua Uswege, naenda kukutaja kitabu cha Zaburi. Zaburi 32 mstari wa 8, nao nasema, tamheshimu Bwana kwa mali, takufundisha, nitakuonyesha njia utayoendea, nitakushauri, jicho langu likukutazama. Methali 3 mstari wa 9 nao nasema, tamheshimu Bwana kwa mali zangu na malimbuko ya zao yangu.
Kwa majina naitwa Upendo Chusi. Zaburi 11 isema baba alisema wache watoto waje kwangu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edison Petro, naenda kusoma aya kwa moyo. Methali 7 mstari wa kwanza nayo inasema, mwanangu yashike maneno yangu, usiache yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Methali 4 mstari wa 13 nayo inasema, mkamateni sana elimu, usimwache aende zake, maana yeye ni uzima wako. Efeso 6 mstari wa kwanza nayo inasema, enyi watoto Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Benjamin Geoffrey, naenda kusoma aya kwa moyo. Yohana 15 mstari wa 4 nayo nasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Ufunuo 22 mstari wa 12 nayo nasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Zaburi 34 mstari wa 19 nayo nasema, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Methali 10:1 nayo nasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Methali 1:7 nayo nasema, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, lakini wapumbavu hudharau hekima na adabu. Methali za Yohana 3 mstari wa 16 nayo nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edifa Josefati. Taenda kusoma Mathayo sura ya 5 mstari wa 8, nayo inasema, heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kusoma haya kwa moyo. Isaya 59 mstari wa kwanza, nayo inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka wala usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, wala hata hataki kusikia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Nicholas Joshua, naenda kusoma ya kwa moyo. Methali 22 mstari wa kwanza naye anasema, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Justina Yohana, naenda kusema haya kwa moyo. Ninasema Mwanzo 1:1 Mungu aliumba nchi, Mungu aliumba mbingu na nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Salvation School, naenda kusoma aya kwa moyo. Zaburi 124 mstari wa kwanza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli aseme sasa. Wafilipi 4:4 nayosema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Asante.
Asifiwe. Kwa majina anaitwa Ivani Daniel, naenda kusoma aya kwa moyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Elina Xavier Gervas, naenda kusoma haya kwa moyo. Luka 1 mstari wa 37, naye inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Wafilipi 4:4 naye inasema furahini katika Bwana siku zote, nami nitasema furahini. Mwanzo 1:1 naye inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi.
Kwa majina naitwa Baraka Lugeze. Nitaenda kusema haya kwa moyo. Mithali 31 mstari wa 10 nao unasema, mke mwema nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita marijani. Mithali 31 mstari wa 11 nao unasema, moyo muamini wala hatakosa mapato.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jackson Daudi, nitakwenda kusoma haya kwa moyo. Waefeso 6:1 nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, kwa maana hii ndiyo haki. Nitakwenda kusoma kitabu cha Wafilipi 4:4 nayo inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Nitakwenda kusoma kitabu cha Mithali 10 mstari wa kwanza nayo inasema, mwana mwenye hekima mfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Nitakwenda kusoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa kwanza naye inasema, ajitengaye na wenzie hufuata matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Nitakwenda kusoma kitabu cha Zaburi 106 naye inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amina.
Kwa majina naitwa Clifu.